Mzee Juma Musa Wanyonyi anatuonyesha makaburi ya watu walioaga dunia kwa muda wa wiki mbili katika maziara ya Waislamu mjini Kisumu. Idadi kubwa ni waliofariki kutokana na korona.
Hii mambo kwenda kuzidi kabisa, amekuambia ni wiki ya jana. Hii laini yote unaiona, unaiona ndio hii inakuja tu hivi vile watu wamelala, ndio wale vile unaona kaburi hizi zote kwa muda sio muda mfupi tu.
Akiwa na umri wa miaka 65, maziara haya ndiyo yamekuwa nyumbani kwake kwa miaka 36. Japo ni mahala pa waliotangulia mbele za haki, Mzee Wanyonyi anaishi na kufanya kazi hapa.
Vile nachimba kaburi ya wengine ndio na mimi nagojewa, vile watu wanawosha wengine nao ndio vile wanagojewa kuoshwa. Hapa ni nyumbani, nyumba permanent, haina title, haina lenji ya nyumba.
Mzee Wanyonyi anasema kuwa katika shughuli hii ya uchimbaji amekumbana na masahibu na maajabu.
Unaweza kuenda pale kama hapa unafikiria hakuna kaburi, kumbe kuna mtu amelala hapo, na anamkuta vile alizikwa, sanda yake ni ile, mwenyewe ni yule. Hakuna cha kufanya, unarudi kando, wewe unamuacha katikati, unarudi kando, unamuachia nafasi yake.
Wengi humtenga na kumwogopa kwa sababu ya kuishi na kufanya kazi makaburini.
Watu wanawaogopa kwa sababu ni chumi na wae tena, kwa sababu yule mtu anafanya pale kwa mchari na yao wa makaburi ni chumi na wae yote. Hawa wanaweza maliza wewe dakika moja. Kwa hivyo lazima ujihadhari, huwezi karibia mtu kama huyo karibu. Ukishaleta mtu yako anakuambia huyu ni mtu chumi na wae, pana karibia, pana songa karibu, atamaliza wewe dakika moja. Tena pana besana besana, akiona hata mali ng'ombe inachinjwa, ukileta machezo we nakata singo yako saa hiyo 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 hiyo. Kwa hivyo ni chumi na wae.
Watu wanakuogopa, lakini ama wananiogopa, lakini ni kupotea, tumepotea. Nikikuuliza wewe unaweza ogopa nyumbani kwako ama nyumbani kwenyu? Nyumbani ni nyumbani, hata kama ni nyasi, nyumba ya nyasi ni nyumbani. Kwa hivyo hapa hata kama watu wanagopa, utakuja hutaki, unataka hapa.
Mzee huyu ambaye ana watoto watatu anasema kuwa japo yeye ni mchimbaji makaburi, hakuna mwanawe yeyote anayepanga kurithi kazi yake. Hata hivyo, amekuwa akifunza vijana kazi ya kuchimba makaburi.
Vile watu wanasema wenzetu wanafufuka usiku, sijawahi kumbana nayo. Hata usiku saa 8 saa 7 mimi huwa nakuwa hapa, lakini sijawahi kukumbana na chochote.
Je, kazi yake ina changamoto gani?
Si unaona madaktari wanatibu wengine, akigonjeka anatibiwa mwenyewe anajitibu. Ama umewahi kuona mganga akijikinga? Ama daktari mwenyewe akijitibu? Wanaita daktari mwingine ndiye anamtibu, si yeye mwenyewe. Na mimi vile vile nikifa, wengine ndio watakuja kunijengea nyumba house permanent.
Na anayo ya kujivunia?
Inanifaidi hapo, ndio pale na kulia na kusindikiza wenzangu.
Ni zaidi ya miongo mitatu na bado anafanya kazi hii ambayo anasema imemfunza mengi.
Vile nimekuambia matajiri wengi wako hapa, ni ya watu ambayo wamelala hapa, wamewacha magorofa, wanawacha watoto, wanawacha manyumba, vitanda, nini, kila kitu wamewacha huko. Ukifika kwa hiyo geti, we mambo yako kwisha. Kwa hiyo geti tu mambo yako kwisha, kila kitu huko.
Licha ya kuwa wengi humwogopa kwa kazi yake, Mzee Juma anasema kwamba hana la kujutia, kwani hapa ndipo makazi ya milele ya kila mwanadamu. Baraka Karama, K24, Kisumu.